Ni wote wa mwaka huu kila laheri kwenye mitihani yao ya kitaifa. Katika taarifa nyingine ni kwamba mshukiwa mkuu wa kisa cha unyanyasaji wa dereva wa kike kilichotukia katika barabara ya Wangari Maathai wiki moja iliyopita atazuiliwa rumande hadi tarehe 24 mwezi huu. Hii ni baada ya Mahakama Kuu mapema leo kuwapa maafisa wa polisi siku 10 kuchunguza uhusiano wa mshukiwa huyo anayezuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri na tukio hilo ambalo limezidi kuzua hamaki miongoni mwa wananchi. David Muthoka na maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI kumtia nguvuni mshukiwa mkuu wa kisa cha unyanyasaji dhidi ya dereva mmoja wa kike kilichotukia katika barabara ya Wangari Maathai wiki mbili zilizopita, Zakaria Nyaora Obadia alifikishwa mbele ya hakimu RK Ondieki Jumanne huku akikabiliwa na mashtaka ya wizi wa kimabavu pamoja na unyanyasaji. Mpweke kizimbani bila wakili yeyote, Obadia hakuwa na budi ila kutazama yaliyokuwa yakijiri kortini, ikiwemo ombi kutoka upande wa mashtaka uliotaka siku 10 zaidi kupekua uhusiano wa mshukiwa huyo na kisa hicho cha wiki mbili zilizopita. Kulingana na mchunguzi Livon Mwanzia, muda huo wa ziada ungewapa wachunguzi fursa ya kumhoji mshukiwa na mashahidi, kupekua simu yake ya mkononi kuthibitisha alikokuwa wakati wa tukio hilo, kukagua kamera za CCTV katika eneo la tukio, pamoja na kutayarisha faili dhidi ya mshukiwa, hii kabla ya faili hiyo kufikishwa kwenye meza ya mwendesha mashtaka mkuu Nurdin Haji kwa upekuzi na ushauri. Kulingana na upande huo wa mashtaka, mshukiwa huyo hakuwa na budi kuzuiliwa kwani tayari alikuwa amefanya jaribio la kutoroka alipopatikana kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania.
And then the suspect will be detained in court, in police custody. Gigiri, is it Gigiri? Gigiri Police Station until the 24th of March, when the matter can be mentioned to find out whether the investigations are complete.
Hii ina maana kuwa mshukiwa huyo atarejeshwa tena mahakamani tarehe 24 mwezi huu, siku ambayo washukiwa wengine 16 wa kisa hicho watakuwa pia wakifikishwa kortini. Huku Zakaria Obadia akitarajiwa kuzuiliwa kwa siku 10 katika kituo cha polisi cha Gigiri, upande wa mashtaka nao unalenga kutumia kipindi hicho kuthibitisha kwamba ndiye aliyekuwa mshukiwa mkuu wa kisa cha dhulma katika barabara ya Wangari Maathai, pamoja na kuwakamata washukiwa wengine ambao kufikia sasa wapo mbioni. David Muthoka, TV47, nikiwa katika mahakama ya Milimani, Nairobi.